Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wal mursalin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twaregesha shukrani zetu kwake yeye Mwenyezi Mungu. Twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali aliyotujalia. Twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukasali salatul maghrib kwa jamaa na kwa wakati, na baada ya swala tukakusanyikana hapa kwa sababu ya kufunzana mawili matatu katika yale tuliyokuja kufunzwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, bila kurefusha katika haya ambao nataka kuyazungumza leo, kuna baadhi ya wakati huwa unamtokea mtu, na nafikiri wengi wetu wakati huo ushawahi kutupitia na bado waendelea kutupitia. Kuna wakati mwingine huwa wapatwa na hamu, kwa mfano hamu ya kusoma Qur'an, ukawa kila wakati wafungua mashafu wasoma, kila wakati waregelea katika kinywa chako aya za Qur'an. Mara ghafla pap, hamu ile huja ikakuondoka, ukawa kama si wewe yule ambaye alikuwa kila wakati ana hamu ya kusoma Qur'an, ukawa huisomi, huifungui, huitazami wala huikumbuki. Na kuna wakati mwingine humtokea mtu akawa na hamu pengine ya kuamka usiku tahajjud, ikawa ana bidii, akilala siku moja atainuka siku ya pili, akilala siku ya tatu atainuka siku ya nne. Yani hakubali kubakia nyuma kabisa, ana bidii katika ile ibada ya usiku. Mara ghafla mtu yule yule ambaye usiku alikuwa hakosi kuinuka, mtu yule yule ghafla ataanza kulala mpaka saa 5 za usubuhi, hakumbuki hata swala ya alfajiri, wachilia mbali kuamka usiku wa swali tahajjud. Kama ambaye yule aliyekuwa na hamu ya kuamka usiku ni mwingine, na huyu wa sasa ambaye hana hamu ya kuamka usiku ni mwingine. Na kuna wakati huja ukampitia mtu ikawa hakubali swala tano zimpite, akaazimia kabisa, mimi swala tano nitaziswali kwa jamaa, tena kukiadhiniwa tu mimi kama siko msikitini basi niko njiani naelekea msikitini. Mtu huyo huyo mpatie mwezi, amebadilika, siye Haonekani tena katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali ni kipi kinachokujalia wewe ukawa na bidii? Pale unapokuwa na bidii, ni kipi ulichokipata mpaka ukawa na ile bidii? Na pale ile bidii ukikosa, ni kipi ulichokifanya mpaka ukaikosa ile bidii? Kuanzia hapa ndipo ambapo tutakuwa twaingia katika haya ambayo nimekusudia kuyataja siku ya leo. Wakati ukiona umekuwa na bidii ya kufanya chochote cha kheri, chochote, basi jua ya kwamba Mwenyezi Mungu pale huwa amekupatia tawfik. Na wakati ukiona ile bidii uliokuwa nayo huna tena, basi jua wakati huo Mwenyezi Mungu amekunyima tawfik, amekupa kitu chengine chaitwa al-khidhlan, amekupa khidhlan wewe. Ukimwona mtu amedumu katika mambo ya kheri, Mungu amempatia kitu gani? Tawfik. Ukimwona mtu yule aliyokuwa akifanya sasa hafanyi tena, jua Mwenyezi Mungu amemuondolea ile tawfik, amemwekea kitu chengine ambacho kitu hicho chaitwa nini? Al-khidhlan. Na haya ndio ambayo tutataka tuyafafanue leo katika muda tutakaokuwa pamoja hapa, sababu za mtu kupata tawfik na sababu za mtu kuikosa tawfik akapata khidhlan. Kabla ya kuendelea mbele, kwanza miongoni mwa maswali ya kujiuliza, ma huwa tawfiq wa ma huwa alkhidhlan? Hiyo tawfiq ambayo Mungu akikupa utakuwa una bidii katika mema ni nini? Na hiyo khidhlan ambayo Mungu akikupa utakosa bidii katika yale mema ni nini? Tawfiq ni kitu gani na khidhlan ni kitu gani? Wanatuambia wanazuoni katika kuelezea neno la tawfiq, wanasema at-tawfiqu huwa al-ilhamu lilkhair. Tawfiq ni pale Mwenyezi Mungu anapokupatia ilham, anapokupatia bidii, anapokupatia fikra, anapokupatia moyo, anapokupatia kujipinda katika khair. Ukiona Mwenyezi Mungu amekupatia bidii, kujipinda, una moyo, huchoki katika mambo ya kheri, wakati ule wanazuoni wanasema wewe umepatiwa kitu gani hicho? Tawfiq. Na taarifu ziko kadha wa kadha, ila hii ndio taarifa ambayo itakuwa nyepesi zaidi. Wanasema na hichi kilma cha tawfiq kiko sawasawa maana yake na maana ya kilma cha alhidayah, Mungu kukupa wewe uongofu, arrushd ile ile uongofu, at-ta'yidu wat-tasdid, Mwenyezi Mungu kukupa nguvu na akakubarikia ikawa unachokishikilia wakishikilia hukiachi. Ukiamua mimi kwa nini nakosa salatul fajr, sasa sitaki tena kukosa salatul fajr. Ukianza Mwenyezi Mungu kupatia bidii ukawa ukosi tena salatul fajr. Labda mwanzo ulianza kujiamsha kwa kutumia alam, lakini kadri siku zinavyosonga ikawa waweza kuamka hata bila kutumia alam wala kuamshwa na mtu yoyote. Wanasema wanazuoni, hiyo ndiyo maana ya neno gani hilo? At-tawfiq. Katika mifano inapigwa, wanasema yuqalu alhamahu iyyahu wasaddada khutahu wa anjahahu fima saa ilayhi. Wanasema ukipigia mfano wa hichi kilma cha tawfiq na hizi maana zake ni pale ukisema alhamahu Allahu, alhamahu iyyahu, Mwenyezi Mungu amempa ilham, wasaddada khutahu, na akambarikia katika hatua zake, wa anjahahu fima saa ilayhi, na Mungu amemjalia kufaulu kile ambacho ule mtu yukiendea.
Na kwa maana nyingine ya kilma cha at-tawfiq, kwa maana nyingine saddu tariqi sharri wa tashilu tariqi alkhair, ni Mwenyezi Mungu aizibe, aifunge ile njia ya wewe kwenda kwenye shari, badala yake aifungue njia ya wewe kwenda kwenye kheri. Mwenyezi Mungu akifunga ile njia ambayo ya kupeleka kwenye shari, akafungua ile njia ambayo ya kupeleka kwenye kheri. Hizi zote ni maana za neno gani hilo? At-tawfiq. Kwa ufupi, tukikusanya haya yote tuliyozungumza, tawfiq ni pale Mwenyezi Mungu anapokujaalia ukawa umeshika ibada ya kheri, huiachi yoyote ile ibada, wakati huo wewe ndio utambua umepata nini? Tawfiq. Khidhlan nayo ni nini? Khidhlan kama wanavyosema wanazuoni akiwemo al-Imamu an-Nawawi, wanasema tarkul i'anati wan nasr. Khidhlan ni Mungu kutokusaidia na kutokupa nusra. Mwenyezi Mungu hakusaidii tena, Mwenyezi Mungu hakupi nusra tena. Kitendo hicho cha Mungu kukuacha wewe mwenyewe, ujipeleke mwenyewe, uyafanye yako mwenyewe, kitendo hicho ndio wanasema kinaitwa nini? Al-khidhlan. Na kilma hichi katika Qur'an kimekuja sana cha al-khidhlan. Miongoni mwa sehemu ambazo hichi kilma kimekuja ni pale Mwenyezi Mungu alipotuambia wa yauma ya'allu adh-dhalimu ala yadayhi yaqul ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Hapa kilma kimekuja na sehemu zingine kadha wa kadha. Katika aya hizi Mwenyezi Mungu anasema kuna siku itakuja, hiyo siku ikija, ya'allu dhalimu ala yadayhi, yule aliyekuwa akifanya dhulma, aliyekuwa akidhulumu watu, atakiuma kidole chake, ataiuma mikono yake, ala yadayhi. Wakati anauma vidole na mikono kwa majuto, atakuwa anasema ya laitani, katika hiyo siku atakuwa anasema natamani mimi ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, natamani mimi ningelifuata yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, natamani vile Mtume alivyonifunza mingefuata. Aya zinaendelea kusema, huyu mtu anasema ya wailata, e majuto yangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani nisingelimfanya fulani kuwa ndiyo rafiki yangu. Anasema huyo mtu ameuma mkono akatamani angelimfuata Mtume, akaendelea kusema na pia anatamani fulani asingekuwa rafiki yangu. Anaendelea kusema laqad adallani ani dhikr, huyu bwana nilipomfanya ndo rafiki yangu alinipoteza, akanifanya nikasahau kumkumbuka Mungu. Mimi niliona nikimweka rafiki ataniongoza, nikamweka rafiki akanipoteza. Aya imemalizika kwa kusema wakana shaitanu lilinsani khadhula, shaitan kwa mwanadamu ni mwingi wa kumnyima nusra, mwingi wa kumtupa. Wewe utamsikiliza shaitani, utaamua kumtii shaitani, utaamua kumfuata shaitani, kisha siku ya siku shaitani huyo aliyomfuata atakuruka, atakuacha, badala ya kupe nusra atakukimbia, atakwambia haa, kila mtu kivyake. Na haya ya kwamba shaitani atakuruka yametajwa sehemu kadha katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kuhusu habari za motoni. Watu wa motoni watasema ya Rabbi, si tulikuwa tukiwafuata hawa, hawa ndio walikuwa wakituambia twendeni hivi, ni hawa. Wao wataruka kusema ah, jamaa msitutaje nyinyi wenyewe.
Hatukuwalazimisha kutufuata, mulitufuata wenyewe. Mwenyezi Mungu ametuambia katika suratu Yasin, alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Mwenyezi Mungu huyo atutahadharisha sehemu zote, kwa sababu shaitan atatutupa tukiwa tutamfuata. Ni mara ngapi mtu amemfuata shaitani na mwisho wa kwisha akabakia peke yake, shaitani akamkataa? Mara ngapi? Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Mara ngapi shaitani akamtiatia mtu kufuru kufuru, baada ya kukufuru amwambia sikukulazimisha ukufuru, wewe umekufuru mwenyewe, kwa hiyo mimi pia namuogopa Mungu kivyako vyako. Katika vita vya Badr walipokuwa wameketi wale makafiri wapanga kwenda kummaliza mtumi, katika walohudhuria kwenye vikao hivyo shetani alihudhuria, akakaa nao, akashauriana nao, akajifanya ni mtu amekuja kusaidiana nao wammalize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vita viliposimama, akawaona malaika waja na binadamu wengine hawawaoni. Na kwa ile siku shaitani alikuwa amejifananisha na sura za Suraka ibn Dukhshum, wanaomuona wanajua ni Suraka, kumbe ni shaitani. Alipoona malaika waja, akapiga, akajeuza, akaanza mbio. Bwana mmoja akamzuia, akamwambia, wakimbia wapi? Wewe si ni mtu wetu? Mbona leo wataka kututoroka? Akamwambia, la, mimi siwezi kubakia hapa. Inni ara ma la taraun, mimi naona mambo ambayo nyinyi hamuoni. Alikwenda akawashangilia shangilia, twendeni. Halafu mambo yalipoumana, huyo akawakimbia. Na huu ndio mwenendo hasa. Kitendo hichi cha al-khidlan maana yake ni pale Mwenyezi Mungu anapokutupa akawa amekuacha wewe uende mwenyewe. Na hivi ndivyo alivyotafsiri Ibn Kathir katika tafsiri yake Tafsirul Qur'ani al-Azim. Alisema maneno haya katika wakana shaitanu lilinsani khadhula, alisema yakhdhiluhu anil haqq, shaitan atakunyima nusra, akufanye ukose kuifuata haki, wayasrifuhu anhu, atakuondoa kwenye haki, wayastamiluhu fil batili wayad'uhu ilayhi, atakutumia katika mambo ya ubatilifu na atakuwa akikuita uende katika hayo mambo ya ubatilifu, akiwa yukusudia ya kwamba kilma cha khadhula ni kwamba Mwenyezi Mungu atakuacha, hakukupa tena nusra, na Mungu akikuacha sasa utakuwa wewe ni mtu wa shaitani. Kwa hiyo hapa mbele yetu tuna vilma viwili, tuna kilma cha at-tawfiq na tuna kilma cha al-khidhlan. At-tawfiq ni Mungu akupe taufiki uwe mambo ya kheri wayafanya bila kuchoka. Khidhlan ni pale Mwenyezi Mungu anapokunyima hizi kheri ukabakia huko huko kwenye shari, na huko kwenye shari umenyimwa nusra, na ndio sheitani atakuandamia huko akupoteze zaidi. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, alipokuwa akizungumzia khidhlan alisema maneno haya, alisema ajma al-arifuna billah, wamefanya ijma, wamekubaliana wote ambao wanamjua Mwenyezi Mungu wamekubaliana ya kwamba anna tawfiqa tawfiq huwa an la yakilaka Allahu ila nafsik, ni Mungu akushike yeye asikuache wewe na nafsi yako, ndio tawfiq. Mungu akushike uwe mambo ya Mungu ayapenda, pale Mungu amekushika. Mambo ya Mungu ayaendea, pale Mungu amekushika. Tawfiq ni Mungu akushike asikuache uende mwenyewe. Wa anna alkhidhlan, Na kwamba hii khidhlan huwa an yukhliya bainaka wa baina nafsik, ni Mungu akuache akwambie wewe na nafsi yako mtajipanga wenyewe. Tawfiq akushike asikuache, uwe kila wakati wewe uko kwenye ile line ya Mungu. Khidhlan ni akuache wewe uende mwenyewe, kila wakati mambo ya Mungu huyataki, kila wakati ukiitwa kwenye kheri huendi, hata ikawa kwa vita huamki. Na ni watu wangapi katika sisi ambao tuna dalili za khidhlan? Wangapi katika sisi ambao tuna dalili kwamba Mungu ametutupa, Mwenyezi Mungu ametuacha wenyewe? Wangapi tunao dalili hizo? Mtu katika jambo dogo la swala, jambo la swala lilitakiwa lisitolewe tena mawaidha kabisa. Ilitakiwa mawaidha yetu zaka, mawaidha yetu jambo hili, mawaidha yetu lile. Swala stori yake imekwisha, ni lazima, ni lazima. Lakini kwa kuwa haiswaliwi, kwa kuwa watu hawaitaki, yabidi kila wakati jamanini swala tano, jamanini swala tano, kwa sababu hatuitaki. Lakini ilikuwa stori ya swala khalas, sote tumeishika. Twaenda sasa katika hatua ya pili, twafanya mambo mengine. Wangapi katika sisi swala mpaka tukokotwe? Sasa imamu wetu Ustadh Qasim apange khutba kali, atumie hadithi zote za targhib na tarhib, kwamba jamanini tuswalini tutapata hivi, tusiposwali tutapata hivi, ataje mimoto minini. Ndio jamaa, kumbe mambo ni hayo. Uanze kuona kidogo ala asri hapo baada aljuma, ala asri kidogo hapo watu wamekuja kuja, magharibi kidogo siku ya pili wamwambia Ustadh Qasim, yale uliotuambia jana tuliyashika jana peke yake, kuanzia leo tutafutie khutba nyingine. Manake zile dalili za khidhlan zaonekana kwetu kwamba Mwenyezi Mungu ametutupa wenyewe, hatudumu kwenye kheri. Tukiishika jambo la kheri lipatie muda mchache, tumeshachoka. Tukilishika jambo zuri tupatie siku chache, tumeshalitupa. Kana kwamba taufik kwetu ni ndogo, khidhlan kwetu ndio nyingi. Al-Imam Ibn al-Qayyim anasema taufik ni Mwenyezi Mungu akushike asikuache, khidhlan ni Mwenyezi Mungu akuache uende wewe mwenyewe. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akitufundisha katika dua za kuomba, tumwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma rahmataka arju, e Mola, mimi nataraji rehma zako, fala takilni ila nafsi tarfata ain, na kuomba usiniache mimi niende mwenyewe kwa pepesi moja tu. Yani kiasi cha kupepesa Mungu alikuacha kiasi cha hiyo pepesi. Mwenyezi Mungu tumuomba asituache kiasi cha pepesi moja. Mtume akiendelea kuomba katika dua, wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant, na kuomba e Mola unisilihishie, unitengenezee mambo yote, hakuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Mtume alikuwa akitufundisha tumuombe Mungu asituache kwa nafsi zetu japo pepesi la jicho. Kwa nini asituache kwa nafsi zetu japo pepesi la jicho? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akikuacha ikawa sasa waenda we mwenyewe hakukushika, maana yake umeshikwa na sheitani, umepata khidhlan, basi tena yako ndio yatakuwa maovu matupu, khairi utakuwa huzitaki, utakuwa hata ukapigiwa nini. Ni ile lugha tunaosema hasikii la mwadhini wala la mtia maji msikitini, maanake Mungu amekutupa, umeenda mwenyewe. Mwenyezi Mungu tumuomba atupe taufiki katika kila mambo ya khairi. Ndugu zangu, kwa haya tulioyazungumza imeeleweka na imefahamika ya kwamba taufik ni kitu kikubwa Mwenyezi Mungu akikupatia, ikawa kila watu wakikuona uko kwenye kheri, kila watu wakikutizama uko kwenye mambo mazuri, mpaka kuna wengine hawakwambii lakini wanatamani na wao wangelifanya kama vile wewe. Hawasemi tu, lakini watamani, mimi pia natamani ningelikuwa kama mtu fulani. Kila wakati uko kwenye kheri, kila wakati uko kwenye ibada. Ukimuona kama hayuko hivi, yuko hivi. Ukimtafuta nenda msikitini, ukawa wewe uko hivyo, Hiyo ni neema kubwa Mwenyezi Mungu amekupatia, kwa sababu wako wengi ambao ukimtafuta nenda kwenye ulevi, ukimkosa kwenye ulevi nenda kwenye mambo ya haramu, mara kule yapigana, mara kule yacheza kamare, mara kule yatukana, mara kule yadhulumu watu, mara kule yasengenya. Yani akitoka kwenye kikao cha haramu hini yuaenda kwenye kikao cha haramu nyingine, akitoka hicho yuenda chengine. Waonaje wewe mtu huyo na mtu ambaye akitoka kwenye kheri hii aenda kheri ile, akitoka jema hili yuaenda jema lile? Kweli hawa watu wawili watakuwa wafanana? Daima watakuwa hawafanyi nini? Hawafanani. Yule mwenye kwenda kwenye shari amepata khidhlan, Mwenyezi Mungu amemtupa. Huyu mwenye kuja kwenye kheri, Mwenyezi Mungu amempa tawfiq, Mwenyezi Mungu amempenda. Ndugu zangu, jambo la tawfiq, Mwenyezi Mungu atupende tuwe tuko kwenye kheri, si jambo la mtu kuzaliwa nalo. Si kwamba kuna watu wamezaliwa tawfiq imo ndani mwao. Hapana, hili ni jambo la mtu kulichuma na kulitafuta. Waweza ukawa hapo nyuma ulikuwa wewe ndio mbaya kabisa, lakini kuanzia sasa ukaamua nataka niwe mzuri kabisa, ukawa. Aweza ikawa mtu hapo nyuma alikuwa msikiti haumuoni, lau angelikufa basi msikiti ungemuona kwa sababu tumswalie. Lakini mtu akaamua kuanzia sasa mimi na msikiti ni kama mtu na ndugu yake, nikimaliza shughuli zangu, ratiba zangu msikitini, Allahu akbar msikitini, sina maneno na watu mimi kila wakati ni ibada, kwa sababu sijui wakati gani nitaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo la taufik, ndugu zangu, si jambo la kuzaliwa nalo, ni jambo la kulitafuta, na ukilitafuta utalipata. Nabii Allah Shuaib alayhi salam alipokuwa akiwaelezea watu wake, aliwaelezea maneno kadha. Maonaje ikiwa mimi haya ninaowalingania ndiyo ya haki, Mwenyezi Mungu akawa yanipatia mimi riziki ya halali, na mimi siko tayari niwaamrishe nyinyi kitu alafu mimi niende kinyume nacho. Nabii Allah Shuaib anasema hizo aya ambazo nimesema kwa Kiswahili, mwishowe Nabii Allah Shuaib alisema maneno haya, in uridu illa al-islaha mastata'tu, mimi sikusudii lengine. Nabii Allah Shuaib, mimi nakusudia kutengeza kiasi ninachoweza. Jamaa, mimi hapa najaribu nitengeneze. Kisha akamaliza kwa kusema kama ilivyo katika Suratu Hud aya 88, akasema wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Na haya ambayo mimi najaribu kuyatengeza sio kwa nguvu zangu, mimi namtegemea nani? Mwenyezi Mungu ndio mwenye kunipatia mimi taufiki. Wama tawfiqi illa billah, taufiki yangu yote hini haitoki kwingine illa kwa Allah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Na sisi tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie daima tupate taufiki katika kila jambo. Kila jambo letu Mwenyezi Mungu alitilie taufiki. Ndugu zangu, mambo yatakayofuatia baada ya sasa ni kujaribu kufafanua baadhi ya sababu ambazo ukiwa nazo Mwenyezi Mungu atakupatia taufiki, kwa sababu wama tawfiqi illa billah, taufiki yatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ambalo ukiwa nalo Mwenyezi Mungu atakupa taufiki, mambo yako yote itakuwa yanadumu ya kheri, hauliachi. Jambo la kwanza wanasema atabarruu min alhauli walquwa, ni ujiepushe kutokamana na hila na nguvu. Ujiepushe na hao mambo mawili. Kujiepusha na hila na nguvu ni vipi? Ni kwamba kila unachokifanya cha kheri hauoni kwamba ni hila zako nyingi na mipango yako ndo ukafanya, hauoni kwamba ni nguvu zako nyingi ndio wewe ukafanya.
Atabarru min alhauli walquwa. Unapokifanya kitu usiseme chana na mimi bwana, watu na nguvu zetu twaweza kufanya sisi, achana na mimi, tuna mipango sisi ya kufanya. Jiepushe na hilo jambo. Ndio maana ya atabarru min alhauli walquwa. Lolote unalolifanya jiambie wala haula wala quwata illa billah, aloniwezesha hapa Mungu. Na ukimwona mtu hana hii atabarru min alhauli walquwa, analolifanya yuaitakidi ni yeye, basi ujue huyo ataikosa tawfiq, badala yake atapata nini? Alkhidhlan, kwa sababu yuaona anayefanya yeye. Ukimwona yule ambaye akifanya kitu yuasema ni kwa uwezo wa Mungu, mimi ninalipi jamaa la kufanya, ni Mwenyezi Mungu ndo alioniwezesha, huyu ataipata tawfiq huyo. Na wewe nenda kapite katika Qur'an, uwasome wale watu ambao walifanya mambo kisha wakaona ni wao walofanya, sio nani? Si Mwenyezi Mungu aliowapa ule uwezo. Uangalie mwisho wao ulikuwa vipi. Ilikuwa al-khidhlan, Mwenyezi Mungu aliwatupa, akwambia basi kama wewe ndio uliofanya, wewe endelea tu, wacha wale ambao wanaona mimi ndio nilowasaidia wakafanya, wacha niwasaidie wale, wewe si ni mwenyewe, nenda mwenyewe. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Qasas, ukisoma kuanzia aya 86 mpaka 76 mpaka 81 kuhusu Qarun. Qur'ani inasema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Qarun alikuwa miongoni mwa jamaa za Musa, wale wafuasi wa Musa, yeye alikuwa mmoja wao. Tena yule mu'min wa kikweli yule ni yeye. Fabagha alaihim, lakini akaleta jeuri, akaleta kibri, akawakataa wenzake, akawakiuka. Akaona mimi sasa nilipofikia sifai kusema wale ni wenzangu, mimi nafaa nijiweke kando. Qur'ani inasema wa atainahu minal kunuz ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Qarun tulimpatia mali ambazo zile benki zake, zile benki ambazo ametia mali, funguo za kwenda kufungulia hapo zabebwa na wenye nguvu, vipote vyenye nguvu. Yani watu wamebeba mifunguo ya kwenda kufungua hizo sehemu zenye mali. Hawajabeba mali, wamebeba tu funguo. Hizo funguo hazibebwi na mimi na wewe tukaanguka njiani hatuna nguvu. Zabebwa na miwatu iliyoshiba kwa namna ambavyo ni funguo nyingi za kwenda kufungua hizo benki zake zamani. Wengine wanasema ilikuwa zikibebwa na ngamia 40. Hao ngamia 40 wamebeba funguo tu, hawakubeba mali. Hizo mali zilikuwa nyingi kiasi gani? Ikiwa funguo zabebwa namna hiyo, kama ni ngamia 40, wengine wanasema watu 40, ikiwa funguo zabebwa na watu wengi hivyo, mali ni nyingi kiasi gani ndizo alizokuwa nazo Qarun. Kwa zile mali nyingi akajiona yeye sasa kwisha, kama tunavyosema leo ashatoboa. Kwa hiyo hata akimtukana mtu na kumtemea mate, kwani shida iko wapi? Mimi tayari kwenye maisha nishatoboa. Kwa hiyo naweza hata kukutukana na huwezi kunifanya lolote, sikuhitaji. Alikuwa amefikia hapo. Watu ikamwambia la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin, usifurahi furaha za mali. Hizi ni furaha ambazo hazifai. Mungu hapendi mtu kufurahi kwa mambo ambayo yafanya uharibifu. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard. Watu ikawa nampa mawaidha Qarun, ulichopewa na Mungu kiwe sababu ya wewe kuipata janna. Mungu amekupa nyumba, iwe sababu ya kupata pepo. Amekupa mali, iwe sababu ya kupata pepo, isiwe sababu ya kukosa. Kwa hiyo wakati wanamwambia usifanye ufisadi Qarun, Mungu amekupa iwe sababu ya kupata pepo wewe. Qarun wapi? Majibu aliowajibu, aliwaambia maneno haya, innama Utituhu ala ilmin indi, hii mali Mwenyezi Mungu amenipa kwa elimu nilonayo. Mi msomi na ma PhD, madigrii mangapi mimi nimebeba? Ukiniona nina mali ni ile elimu yangu nilonayo bwana, si kwamba eti Mwenyezi Mungu amependa kuniruzuku. Mbona akuruzuku wewe ambaye huna karatasi hata moja? Mbona wewe uzipati? Nilipozipata mimi mwenye makaratasi ni kumaanisha kwamba yale makaratasi na ile elimu ndo zilonipa. Wewe karatasi huna, ndio maana mali pia huna. Mimi mali ninayo kwa sababu ya elimu nilonayo. Akawa yuona yeye ni yeye, akatoka katika ule mfumo tuliozungumza wa kupata taufik, atabarru min alhauli walquwa, ambapo alikuwa Karuna aseme hii mali sikuipata kwa ujanja wangu, wala haula wala quwata illa billah, hii mali sikuipata kwa nguvu zangu jamaa, yote hii nimepewa na nani? Allah. Yeye hakufuata mfumo huo ambao huo utakupa taufik, akafuata ule mfumo mwingine utakaokupa khidhlan, wa mtu kuona kwamba hivi vitu ni mimi mwenyewe nilivyovipata, hakuna msaada wa mtu yoyote. Nenda kwenye aya za mbele upite, alipojipamba ametoka na mali zake, siku hiyo yajionyesha mbele za watu, watu wanamwangalia, wengine wakawa watamani Mungu awape kama vile, wengine ikawa waambia hawa wanaotamani, jamaa mustamani, yule mwenzetu ashapotea yule. Wakawa watu wanaambiana, wanamtizama namna alivyopendeza. Wakati wapita, aya za Mwenyezi Mungu zasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tulimdidimiza yeye na nyumba yake kwenye ardhi. Alianza kudidimia pale pale. Na ndio katika hadithi Mtume akasema, bainama ya rajulun yamshi fi hullatin lahu tu'jibuhu, kuna mtu zamani alikuwa yuatembea katika pambo lake mwenyewe asikia raha. Idh khasafa Allahu bihi al-ard, Mwenyezi Mungu alimdidimiza. Fahuwa yatajaljalu ila yaumi al-qiyama, ateremka tu hajafika kwenye ardhi mpaka kiyama kitakaposimama, yeye bado yafanya nini? Ateremka. Ikiwa Qarun ama mwingine, he wallah, lakini wa kwenye Qur'ani ni Qarun, na labda wa kwenye sunna Mtume pia ni huyu huyu. Qarun akadidimizwa. Mwenyezi Mungu ashakuacha wewe, waona ni wewe. Nenda baba, endelea, endelea kusema umepata wewe, usiseme kwamba ni Mwenyezi Mungu, halafu uone tukikuacha hivyo mwisho wako utakuwa upi. Ndio tukasema sababu ya kwanza ya kupata taufik ni atabarruu min alhauli walquwa. Chochote unachokifanya usiseme ni nguvu zako, na hii nukta ni nukta muhimu sana. Chochote, kuna watu akishamiliki mali kidogo, basi wale ambao hawana hawajitumi, wale ambao hawana hawafanyi kazi, wale ambao hawana kazi yao kulala tu, wale ambao hawana hawaendi mbio, hawarauki. Yeye bwana kwa ile mirauko yake, kwa kule kujituma amepata. Ingawaja ni naam, ukijipinda utapata, lakini kuna wakati hata ukajipinda vipi utapata kile kile ulichoandikiwa na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Shafi ametuambia, wa rizquka laisa yunqisuhu at-ta'anni wa laisa yazidu fi rizqi al-ana'u. Riziki yako hata ukienda pole pole uipunguzi, ni hiyo hiyo, na hata ukienda mbio ni hiyo hiyo. Ulichokipata ukienda pole pole ni hicho hicho, ukienda mbio ni hicho hicho. Sasa kuna baadhi ya watu huu ndio mfumo wao, hawakubali kabisa kwamba alowapa ni Mungu, bali wanaona wamepata kwa nguvu zao. Hawa watapata khidhlan, Mwenyezi Mungu atawatupa. Ili upate taufik ni chochote unachokipata useme hichi sikukipata kwa nguvu zangu, bali nimekipata kwa mapendeleo ya nani? Ya Allahu tabaraka wa taala. Hilo ni jambo la kwanza la kupata taufik, atabarru min alhauli walquwa. Jambo la pili katika mambo ambayo yatakupatia taufik, wanatuambia wanazuoni ni salahul qalb. Salahul qalb, kutengeneza moyo.
Kutengeneza moyo ni katika mambo ambayo yatakupatia taufiki katika mambo ya kheri. Moyo wako lau utatolewa, utandikwe hivi hadharani, watu wautizame, wataona nini ndani? Wataona kuwapenda waumini, kukipenda kitabu cha Mungu, kupenda ibada, wataona ukweli, ama wataona chuki, wataona bughdha, visasi, hasira. Watu wataona nini ndani ya moyo wako? Basi ikiwa watu wataona mabaya, ujue hutopata illa khidhlan, Mwenyezi Mungu atakutupa, kwa sababu wewe umechagua ndani ya moyo wako uweke mabaya. Lakini ikiwa ndani ya moyo wako watu watayaona mazuri, ndani ya moyo wako umeutengeneza moyo hunu, basi Mwenyezi Mungu atakupatia taufik kwa sababu moyo wako umeutengeza. Nenda kasome aya Mwenyezi Mungu katika Suratul Anfal. Mwenyezi Mungu alipotuambia, mwambia Mtume, ya ayuhan nabii qul liman fi aidikum minal asra, ewe mtume mtukufu wa daraja, waambie hao ambao mumewashika mateka, waambieni hao mateka mliowashika, in ya'lamillahu fi qulubikum khaira, Mwenyezi Mungu akijua kwenye nyoyo zenu kuna khairi, mumeondosha chuki, mumeondosha bughdha, mumeondosha hasira, ndani mwake mumetia mapenzi, mumetia imani, mumetia huruma. Mungu akiangalia nyoyo zenu akaziona sasa zina khairi, yu'tikum, atawapa. Atawapa nini? Yu'tikum mimma ukhidha minkum, atawapa yale ambayo mulikuwa yamechukuliwa kwenu. Wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu akiziangalia nyoyo zenu akaona kwamba ndani mwake mumeweka mambo mazuri. Nyinyi si mateka? Mateka si huwa mali zao wamepokonywa, wamekoseshwa kila kitu, sasa wameshikwa. Basi nyoyo zenu zikiwa nzuri mukazitengeneza, Mwenyezi Mungu yale mlopokonywa atawapa mazuri kuliko yale. Mulikuwa mmekosa mali zenu, Mungu atawapa mali. Mumekosa sijui vitu gani, Mungu atawapa, kwa sababu tu nyoyo zenu mumezitengeneza na mumeweka mazuri, mukaondoa yale ambayo ni mabaya. Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, ala inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa huwa alqalb. Mtume akatuambia katika mwili kuna kinofu, hicho kikiwa kizuri mwili wote utakuwa mzuri, kikiharibika mwili wote utaharibika. Kinofu hicho nini? Mtume akatuambia ni moyo. Ukitengeza moyo mambo yote yatatengenezeka, na moyo ukiharibika na mambo yote nayo yatafanya nini? Yataharibika. Na ndio maana wanazuoni wakatuambia jambo la pili katika mtu kupewa taufiq ni salahul qalb, tengeneza moyo wako. Na mimi siyajui yaliyoko moyoni mwako kama ambavyo wewe pia huyajui yaliyoko moyoni mwangu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajua yaliyoko katika nyoyo zetu sote, ayajua yaliyoko katika moyo wa kila kiumbe. Ikiwa wajua kutoka ndani ya moyo wako, moyo wangu ndani yake ni mbaya, moyo wangu ni mchafu, moyo wangu si mzuri, urekebishe, unyooshe, toa mabaya, weka mazuri, ili Mwenyezi Mungu akupatie kitu gani hicho? Taufiq. Usiondoe yale mabaya, yabakishe, ikawa mabaya yako pale pale, uikose taufiq, upate alkhidhlan. Tumomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hiyo khidhlan, na tumomba aturuzuku taufiq katika kila mambo ya kheri. Jambo la tatu katika mambo ambayo yatakupatia taufiq, wanatuambia wanazuoni, an ya'mala al-abdu ma tayassara wa in qalla, fanya kichache unachokiweza usikiache.
Kile kidogo unachokiweza hicho hicho usikitupe, kishikilie hicho hicho, nenda nacho hata kama ni kidogo, usikiache. Kitendo hicho cha kushikilia kitu hata kama ni kidogo, lakini ukaukiachi, Mwenyezi Mungu atakupatia taufiki wewe. Mwenyezi Mungu atakupa taufiki kwa sababu umeshika tendo zuri, huliachi. Kuna watu katika sisi huwa tunataka ile siku ya kwanza ile ambayo tutaamka tahajjud tuswali rakaa 10, 20, 30, alafu siku ya pili hatuamki tena mwaka mzima. Kulikuwa na faida gani sasa? Si kwamba zile zilikuwa hazifai, ha? Zafaa vile vile, lakini mtumi hataki hivyo. Mtumi hataki ufanye siku moja alafu baada ya hapo uoshe mikono. Mtume ataka ufanye hata kama ni kidogo, lakini hicho kidogo usikiache. Jiekee. Unapoamka usiku, labda umebanwa na haja ndogo, labda ni mtoto usiku mpaka aamshwe apelekwe chooni, ule muda haurudi mpaka uswali rak'atain peke yake hizo tu, lakini rakaa mbili za kudumu ni bora kuliko rakaa 200 za siku moja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati Nana Aisha alipoulizwa, wakati Mtume alipoulizwa ayul amali ahabbu ila Allah, hadithi imepokewa na Sayyidatuna Aisha. Mtume, tuelezee matendo yapi Mungu ayapenda zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu adwamuhu wa in qalla, Mwenyezi Mungu apenda lile tendo ambalo utadumu nalo, hata kama ni tendo dogo, lakini utadumu nalo, hutoliacha lolote lile. Mimi mwenyewe nina tabia nikiingia msikitini mpaka nswali rakaatain. Hizo rakaatain ni kubwa, usiziache. Usijiambie wacha leo niingie nswali rakaa mbili pale, kipiga salamu swali mbili hapa, kipiga salamu swali mbili kule, kipiga, alafu baada ya leo ukatupa kabisa. Ni bora uwe utaswali zile mbili peke yake, lakini ziwe ni mbili ambazo zafanya nini? Zaendelea. Na hapa ndipo tuliposhindwa wengi katika sisi kwenye Qur'an, tumeshindwa hapa. Mtu ana lazima ile siku ambayo atashika mashaf asome surati al-Baqara yote, akiufunga haufungui tena. Ramadhan twashindwa na kipengele hichi sisi. Mtu ataka ile siku ya kwanza aingie msikitini, akishamaliza tarawih alale, amke usiku. Taratibu, shikilia kitu kidogo, lakini usikiache, nenda nacho polepole hicho hicho, lakini usifanye nini? Sikiache kabisa. Mtume atufundisha hivyo. Hata kama Qur'ani yako unayoijua ni qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, lakini hizo hizo zisome kila siku, siziache. Usiingie ukamwona mtu aliyefungua miji karatasi katikati ukajiambia angalia watu wasoma katikati wale, alafu mimi tena nifungue mikaratasi yote ionekane nikwenda huku huku, kuna kikaratasi kimoja, ayo asoma qul huwallahu yule. Kwa hiyo ukasema haina haja, nitakuwa najienjoy, watu wasoma katikati bwana, mimi qul huwallahu. Soma hiyo qul huwallahu ahad, isome. Na katika kuisoma kwako dumu nayo. Mtume ataka ukikishika kitu kidumu. Na ndio hata kwenye nyuradi twashindwa. Mtu ataka ajiwekee uradi ambapo ni kitu cha takikana kwa Muislamu, lakini akisoma uradi leo na kesho, kesho kutwa somi tena, kwa sababu ataka akisoma uradi amalize nyuradi nne, amalize wirdul Imam an-Nawawi, amalize Ratibul Haddad, asome sijui Hizbul Bahr, Hizbun Nasr, sijui wirdul Imam Shadhili kwa siku moja. Baada ya hapo atazitupa zote, lakini shikilia moja, udumu nayo hiyo, usiache. Mimi alfajiri uradi wangu ni hunu mfupi, na jioni uradi wangu ni hunu mfupi. Hizo fupi udumu nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka hivyo. Ndio al-Imam al-Haddad akatuambia maneno kama haya. Al-Imam Al-Habib Umar bin Hafidh akayanukuu katika kitabu chake kile kidogo cha uradi kile kinachoitwa Al-Khulasa.
Ukifungua mwanzo katika kitabu cha Al-Khulasa, Habib Umar ameandika hivi, ameandika qala al-Imam al-Haddad, Imam Haddad amesema al-awradu la tanfa illa ma'a dawam, nyuradi hazinufaishi ila uwe utadumu nazo. Ukikifanya kitu mara moja hakitosaidia mpaka uwe utafanya nini? Utadumu nacho. Fanya kila siku kitu kile kile kidogo, Mwenyezi Mungu yakipenda hicho na atakupa taufika kuliko ufanye kingi lakini mara moja alafu pap ukaacha kabisa. Anasema al-awradu la tanfa'u illa ma'a ad-dawam wala tuathiru illa ma'a al-hudhur, hayathiri illa uwe una hudhuru alqalb. Wa amma kathratu al-awrad, sikiza hii nukta, amma kathratu al-awrad, mtu kusoma dua nyingi ma'a al-ajala, na huku yasoma mbio mbio, wal ghafla, na hata akili haiko, wa qillati al-hudhur, moyo hauko, wa qillati al-hudhuri ma'a Allah ta'ala fanaf'uha qalil, manufaa yake yatakuwa ni machache. Nini sababu? Kwa sababu ana lazima afanye vitu vingi alafu aache. Katika sababu ndugu zangu za kupata taufiq ni ufanye kitu hata kama ni kidogo, lakini udumu nacho. Hilo ni jambo la tatu katika mambo ambayo yatakufanya upate taufiq. Jambo la nne wanasema adamu tanafus wal ikhlasu wa sidqu niyya. Usishindane na mtu, fanya kwa moyo msafi, nia ya ukweli. Usishindane na mtu, chochote unachokifanya usishindane na mtu kabisa. Ukiwa mwenyewe umeamua kuweka darsa, ikiwa wewe ni imam, ni ustadh, fanya bila ya kushindana na mtu, fanya wewe kama wewe. Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa kujenga madrasa, nataka nifungue madrasa yangu, nataka nisomeshe, somesha bila ya kushindana na mtu. Chochote kinachowekwa kwa ushindani hakidumu, chochote na kinga onekana cha dumu, lakini hakina manufaa. Chochote kinachowekwa lengo ni kushindana, wale wajiona wao tu, si ndio? Ngoja tuwaonyeshe pale, si wamejenga msikiti wale, basi ngoja na sisi tujenge wetu hapa. Wao wakisema na sisi twasema. Nakumbuka tulipokuwa tukisoma Riadha Lamu kule pale msikitini Riadha, kuna msikiti ulikuwa wajengwa hapo mbele, uko paka leo wajengwa. Kwa kuwa huu tunaosoma sisi msikiti wa Riadha ni msikiti ambao wafuata mfumo wa Ahlus Sunna na wafuata mashrabi ya tariqatu Ali Baalawi. Kwa hiyo wenyewe ndani ya masjid tutapiga matwari, ndani ya masjid tutamswalia Mtume, ndani ya masjid tutamsifu Mtume. Huu ambao wajengwa hapo, lengo kubwa ni kuonyesha hunu kwamba nyinyi hapo tutaka tuwaonyeshe kazi inavyofanywa. Mmoja wao katika mashekhe ikawa siku hiyo yazungumza kabla msikiti ujengwe, na mimi niko hapo wakati akisema namsikiliza, niko hapo. Walikuwa na vikao vao tukienda na sisi. Anasema ule msikiti wetu pale ambapo wajengwa, wao wakisema kwa ishara kabisa na sisi twasema, wakileta na sisi twaleta, wakituma na sisi twatuma. Kweli huo mulikuwa mwaujenga kwa sababu ya kuongoza umma ama mwajenga kwa sababu ya kushindana? Kitu chaweza kikawa kingi. Msikiti ni jambo la kheri, Masjidul Hidaya hii hapa, hapo nje kama kuna nafasi kujengwa msikiti mwingine kule, hapa Madrasatul Hidaya kule kuna nafasi kujengwa madrasa nyingine. Kila vikiwa vingi ni bora, lakini viwe vingi bila ya kufanya kwa nia ya kushindana. Kushindana kutakufanya upate khidlan, uikose nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaikosa. Fanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kasome katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu alipokuwa akielezea masala kitokea ugomvi katika nyumba, Mwenyezi Mungu asema wa in khiftum shiqaqa bainihima Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Kaipitie hii aya kwa makini. Mwenyezi Mungu asema mkiona kwamba baina ya wale wanandoa kwataka kuingia vita, hawa ndoa yao itavunjika, hawa wataachana hawa. Mwenyezi Mungu asema fab'athu hakaman min ahlihi, tumeni hakimu katika watu wa yule mume, wa hakaman min ahliha, na hakimu mtu mwenye busara kutokamana na watu wa mke. Kwa mume kutoke mtu na kwa mke pia kutoke mtu. Hawa watu wawili in yurida islaha, ikiwa nia yao sio kuleta ushindani, nia yao ni kuleta kheri, hii ndoa ya watoto wetu iendelee, yuwaffiqillahu bainahuma, Mungu atatia tawfiq. Mungu atatia nini? Tawfiq. Hii tunaoizungumza yuwaffiq kabisa, Mungu atatia tawfiq. Lakini mtu wa mume akitoka yuwaja huku yajiambia moyoni, wale watudhalilishia binti yetu wale, ngoja tukitakwenda kuumana huko. Na yule mtu wa mke naye yuwaja ajiambia moyoni, takwenda kuwaonyesha hawakumtoa chini ya mti huyu, huyu ana watu, naenda kukorofisha. Yule wa mume haja kukorofisha na wa mke naye haja kukorofisha. Hapo ni lazima kutatokea ugomvi, kwa sababu kila mmoja yuaja aja kumuonyesha mwenzake mimi ni nani, sisi ni kina nani. Lakini mkiwa na nia nzuri, mkiwa na mapenzi, mimi naenda pale, lengo letu ni ndoa iendelee. Yule naye mimi naenda, lengo letu ni kupatanisha. Mwenyezi Mungu ataleta kheri na ndoa itaendelea na mapenzi yatadumu, kwa sababu hawa watu wawili walifanya kwa nia safi, hawakufanya kwa nia ya kushindana. Adhana saa ngapi sasa? Saa 2 kamili. Tayeb. Inshallah. Katika mambo ambayo yametajwa na wanazuoni, jambo la tano miongoni mwa mambo ambayo yatakupatia taufik, wanasema alhirsu ala ma yughadhi aliman, kuwa na pupa kuyaendea mambo ambayo yanaiongeza imani yako. Imani yako inapata chakula, inakuwa. Wewe kila ukiwa na pupa kuyaendea mambo ambayo yataikuza imani yako, Mwenyezi Mungu atakupatia taufiki. Ukisikia mahali pana kikao cha kheri, pana muhadhara, pana darasa, pana khutba, pana dhikri, pana maulidi, kimbilia uende. Kadri unavyokwenda kwenye vile vikao, ndio kadri unavyoilisha imani yako, wailisha, waishibisha, waipa nguvu. Ukienda huko katika kikao cha kumtaja Mungu, hutoondoka hapo ila umemtaja Mungu sana. Kikao cha kumswalia Mtume, hutoondoka hapo ila umemswalia Mtume sana. Na ikiwa ni kikao cha ilmu, ujue hicho ndicho Mtume alichosema, kuna malaika hapo wamefunika mbawa zao. Hicho ndicho Mtume alichosema, ndio vikao vyenye kheri ambavyo malaika watembea wakivitafuta. Malaika watembea watafuta wapi watu wafundishana Qur'an, wapi watu wafundishana kheri. Hao watu hawaondoki hapo ila wamesamehewa. Ukiona kikao cha kheri kitailisha iman, nenda. Na katika masikitiko sisi, vikao vya kheri ndivyo vya kwanza vinavyokimbiwa, vikao vya shari ndivyo vya kwanza ambavyo vyajaa tele. Vya kheri watu hawavitaki. Wakati kwenye kikao cha kheri imani yako itapanda, itaongezeka. Sasa kila ukiona kwamba pale pana jambo la kheri, nenda. Kile kitendo cha kuenda kwenye mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu atakupatia taufik na utakuwa haukosi tena we mambo ya kheri. Nenda katika mambo ya kheri. Na si lazima iwe ni vikao, hata kama ni jambo ambalo la kuelekeza we kwenye kheri. Mwenyezi Mungu ana majina 99, si ndio hivyo? Katika haya 99 mimi nayajua mangapi? Mangapi ambayo mimi nayajua?
Ukaketi kuyatwalii majina ya Mwenyezi Mungu 99, ukaketi kuyasoma na kuyahifadhi. Na Mtume ametuambia yoyote atakayehifadhi haya majina 99, Mwenyezi Mungu atamwepusha na moto, atamtia peponi. Ukaketi hicho kitu cha kuongezea imani, kila jambo ambalo laikuza imani yako liendee. Ukiona ya kwamba nikiketi kusikiliza Qur'an si somi, lakini imewekwa mimi nasikiliza tu, sikiliza, imani yako itafanya nini? Itaongezeka. Kila kitu ambacho chaikuza imani yako kifuate kitu hicho, na ukikifuata Mwenyezi Mungu atakupatia taufik, utakuwa wewe hauachi kuyahudhuria mambo ya khairi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ametuambia, udul mardha, watembeleeni wagonjwa. Mtume asema udul mardha, watembeleeni wagonjwa. Wattabi'ul janaiz, fuateni majeneza. Tudhakirukumul akhirah, haya mambo yatawakumbusha akhira, imani yenu itaongezeka. Kila unapokwenda kumwangalia mgonjwa wajiambia afya haikai leo, pengine yuko kitandani yeye, kesho aliyoko kitandani mimi. Mimi nina afya, mwenzangu hawezi tena kusujudu, mimi naweza. Kila ukitembelea wagonjwa imani yako itaongezeka. Mtume asema na jeneza fuata. Ukisikia mtu amekufa, jeneza imeswaliwa, kaswalie. Kwenye mazishi nenda. Yale mambo yanakuongezea iman, na kadri unavyoyafuata mambo ya kuongeza iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia taufik, utakuwa wewe ni mtu wa kuyaendea mambo ya kheri, kwa sababu umeyafuata yale mambo yakaikuza imani yako, yakaikuza mpaka imani ikakua, umefikia mahali sasa wewe ni mja wa kheri, si mja tena wa kukosa kheri. Kwa hiyo katika jumla ya mambo ambayo yatakufanya wewe upate taufik ni kuyaendea yale mambo ambayo yanakuza iman. Usikimbie jambo linalokuza iman kabisa. Usikimbie msikiti, usikimbie swala, usikimbie darasa, usikimbie mawaidha, usikimbie khutba, usikimbie chochote, kwa sababu haya mambo yanakuza imani yako na yatakufanya mwisho uwe wewe utapata taufiki. Niliwahi kuswali Ijumaa moja katika msikiti fulani, kamsikia yule khatibu na ameichelewesha khutba. Alikuwa aanze saa 6:30, akaanza saa 7 kasorobo. Kisha akasema, nimeanza kuchelewa kusudi kwa sababu ninaotaka kuyasema ni mambo muhimu, na ningeliyasema nyote mlikuwa hamjaja hapa, kunguja watu watatu wanne tu, ingelikuwa bado ile message yangu haijafika. Nikaona nicheleweshe ili nyote mupate kuyasikia. Watu hata kwenda Jumaa pia waingia msikitini kwa kimiwa swala. Yale yenye kuikuza iman hakuna. Mtume aliyetufundisha siku kama ya Ijumaa, ukienda katika ile saa ya kwanza, ukija msikitini ile saa ya kwanza ukaketi hapa saa moja tuseme uko hapa, wewe ni sawa na aliotoa sadaka ya ngamia. Ukija saa 2 sana aliotoa sadaka ya ng'ombe, saa 3 sana aliotoa sadaka ya mbuzi, saa 4 sana aliotoa sadaka ya kuku, saa 5 sana aliotoa sadaka ya yai. Kuanzia saa 6 hakuna kitu, umekuja tu. Haya, njoo msikitini siku ya Ijumaa, badala ya kuja hiyo saa 5 angalau mtu apate hilo yai, antoa sadaka ya yai kwa kimiwa. Malaika washafunga vitabu wakaketi kusikiza khutba. Sasa ndio mtu kwa kimiwa ndio yuingia. Kile kilichofundishwa na imam ambacho amekitafuta kwa wiki nzima, nataka niwakumbushe ndugu zangu katika hili jambo, amejikumbusha mwenyewe na watu 4 5 msikitini, watu 20, wengine wote watakuja kuchelewa. Ndio matatizo tunaotembea nayo hayo. Mambo yenye kuyakuza imani zetu hatuyataki. Na imamu akisema wacha niweke darsa, basi lazima awe imamu mwenye kujua kutegesha, kama vile mvuvi. Tupa ndoano na uwe macho, chambo kisiliwe.
Kitaliwa na samaki umkose. Kwa paka uwe macho waweka, lakini na huku wategesha tegesha paka imam pia awe hivyo. Hapa mimi nikiweka darsa magharibi paka ishai leo, walillahi alhamdu, darsa tumepata umma mkubwa takriban watu 50 60 twafika hapa. Lakini kesho kwataka kuwekwa darsa, basi lazima ajue kwamba nikiweka darsa magharibi mpaka ishai jamaa watahepa, siwapati. Yabidi tutegeshane. Kukiadhiniwa darsa hapo si waja kuswali. Kwa hiyo ukija mimi nakueleza kabisa, kukiadhiniwa tu pale uko zako mwenyewe kule watawadhi, mimi huko naendelea. Ukiingia kiasi cha hizo dakika 5 za swala, angalau upate moja mawili. Na watu wakiingia kuchelewa pia wategeshe alfajiri. Alfajiri baada ya swala. Sasa watu kidogo huwa wana utulivu, watu wawili watatu, hapo hapo yale ya kukuza imani yakimbiwa. Basi wanazuoni wanatuambia katika sababu za kupata taufik mojawapo ni mtu ayaendee, asiyakimbie, ayaendee yale ambayo yanaikuza nini? Yanaikuza iman yake. Jambo la sita ambalo tutalielezea kwa urefu na la mwisho, mengine tutagusia gusia, ni jambo la kutubia kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na maasi. Ndugu zangu, lazima tukiri kwamba sisi twamkosea Mwenyezi Mungu, lazima tukiri. Na katika kumkosea kwetu Mwenyezi Mungu twasahau kuleta tauba. Twamkosea Mwenyezi Mungu, hatuleti tauba, hatusemi astaghfirullah, angalau Mungu atusamehe. Hatukumbuki kumtaja Mungu, na Mwenyezi Mungu hatajwi kidogo, Mwenyezi Mungu hatajwi dakika mbili. Kila mahali katika Qur'ani palipotajwa kumtaja, palipoelezewa kumtaja Mungu imetajwa udhkurullaha dhikran kathira. Mungu yuatajwa sana. Mungu hatajwi kidogo. Wanaomtaja Mungu kidogo wanafiki. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wamtaja Mungu kidogo tu. Wasiokuwa wanafiki wamtaja Mungu sana. Sisi ndugu zangu twamkosea Mwenyezi Mungu na twasahau kitu kinachoitwa kutubia, twasahau kabisa. Na ikiwa twakumbuka basi alhamdulillah, ni mmoja katika 10. Wengi wetu atafanya aloyafanya, hataki msamaha kabisa. Kama ambaye amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ukiamua kunisamehe wallahi, ukiamua kutonisamehe angalia wewe. Kwa hiyo kule kutubia kutokana na maasi tunayoyafanya, Mwenyezi Mungu atatujalia tuipate taufik. Kule kutubia madhambi tulionayo, na nani ambaye hana madhambi? Ni nani? Hakuna. Totofautiana tu, ya huyu makubwa, huyu amezidi huyu, ya huyu madogo. Lakini kwamba mtu anayo, kama huna hili una hili, lakini ya ule makubwa au madogo, lakini kwamba tunao. Tumwombeni Mwenyezi Mungu tauba kwa hayo tulionayo. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atusamehe kwa hayo tulionayo, kwa sababu kutotaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu maana yake ni kwamba sheitani aendelee kutupeleka kule. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, wallahu yuridu an yatuba alaykum, wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan adhima. Mwenyezi Mungu ataka kuwafutia dhambi, lakini kuna wengine wataka muendelee kuwa na hizo dhambi. Wako wengine ambaye raha yake ni akitiwa motoni moto pamoja, akichoma mchomo nyote, akiadhibiwa muadhibiwa nyote. Basi tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, ili Mwenyezi Mungu atufutie madhambi tulionayo na iwe ni sababu ya sisi kupata taufiki. Tumalizie mambo mawili matatu ambayo hatutoyaelezea, tutayataja tu. Haya sita tuliyoyaeleza ambayo mtu atapata taufiki, tumejaribu kuyafafanua ingawaja kidogo kidogo, lakini kuna mengine ambayo mtu atapata taufiki hatutoweza kueleza yote, wakati hautoruhusu kabisa. Miongoni mwa mambo hayo, jambo la saba, as-suhbatu saliha. Ili upate taufiki ya Mwenyezi Mungu uwe mja wa kheri, tafuta rafiki ambaye ni mzuri.
Rafiki mwema. Katika mambo hayo, azzaujatu saliha, unapotaka kuoa angalia mke ambaye ni mwema, atakusaidia wewe upate taufiki kwenye kheri. Katika hayo, husnu ishrati linsani li ahli, kuishi kutangamana vizuri na familia nyumbani, keti vizuri na mkeo, keti vizuri na watoto, keti vizuri na majirani, keti vizuri na ndugu. Hayo pia yatasababisha Mwenyezi Mungu akupe taufiki. Katika hayo, birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili itakuwa ni sababu ya kupata taufiki. Katika hayo, adduau watadhallulu baina yaday Llahi jalla jalaluhu, ni kumwomba dua Mwenyezi Mungu na kudhalilika mbele yake. Mlilie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe taufiki, ya Rabbi nipe taufiki, ili Mwenyezi Mungu akupe taufiki. Katika hayo, alinayatu bilquran taalluman wa ta'lima, ni kuishika hii Quran, ima wajifundisha ama waifundisha kiasi unachoweza. Kama wasoma usome, na kama wamsomesha mtu msomeshe. Hilo pia litakuwa sababu ya wewe kupata taufiki. Katika hayo, hubu taa wa kurhu lmasia, kupenda twaa, kuchukia masia. Mwenyezi Mungu atakujalia upate taufiki. Katika hayo, nafu nnasi wa qadau hawaijihim, kunufaisha watu, kukidhi haja za watu. Haya yote ni katika mambo ambayo atakujalia Mwenyezi Mungu akupatie nini? Taufiki. Ndugu zangu Waislamu, nataka kuufunga muhadhara wangu wa leo. Nataka kuufunga muhadhara wangu wa leo kwa maneno machache sana. Mwenyezi Mungu akikupatia taufiki, basi wewe umefaulu, na chochote unachokifanya hata kama ni kidogo kitakuwa kikubwa. Wazazi wetu hawakuwa na ilmu nyingi, lakini Mwenyezi Mungu aliwajalia wakatoa wanafunzi wenye elimu nyingi kwa sababu aliwapa taufiki. Wazazi wetu hawakuwa na maofisi, hawakuwa na mishahara mikubwa mikubwa, lakini kule majumbani hatukulala njaa, tulikuwa tukila na tulisoma na tulivaa vizuri na tulitibiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwapatia nini? Taufiki. Wazazi wetu hawakuwa alfajiri mbio hata swala hawaipati, la, walikuwa wakimaliza swala ya asubuhi utawaona kwenye hizbu za Qur'an, wanasoma Qur'an mpaka jua latoka. Hawana mishahara ya mwezi, hawakuajiriwa kwamba tuna income fulani kwa mwezi yaingia. Alfajiri wako kwenye Qur'an, adhuhuri wako msikitini, lakini walijenga majumba, walijenga na tunastirika katika nyumba tulizojengewa na baba zetu na babu zetu. Sisi ndugu zangu, twaenda mbio katika kila kitu, twafanya bidii ya kusomesha wanafunzi hawaelewi, twafanya bidii katika kusoma Qur'an, baraka haionekani, twafanya bidii ya kurauka makazini huko, twenda huko wapi, pesa haionekani, bado twaishi maisha duni. Haya yote ni kwa sababu tumekosa kitu kimoja tu. Tumekosa nini hiyo? Taufik. Tumekosa taufik. Basi kila tunalolishika alibariki, kila tunachokifuata hakibariki, lolote tunalolitenda halizai matunda, kwa sababu tu tumekosa taufik. Twasomesha elimu hazionekani, twa Qur'ani za alfajiri hizi twazikimbia, twaenda twarauka wapi huko kote, riziki haionekani. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atupatie taufik. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atupatie taufik. Tutakwenda mbio kidogo, lakini kile kidogo tulichokipata kitabariki mpaka jirani pia kitamsaidia kile kidogo. Tulifungua macho katika jamii ambazo waingia kwa jirani wala nenda kwa jirani sasa, kila mtu alalamikia matatizo. Tulifungua macho katika jamii ambazo ukitembea utapata pale pameanguka sijui embe kule, sijui kuna kitu gani, mpaka neema hizo zimeondoka.
Tawfik tumeikosa, tawfik katika khairi tumekosa, basi tuenda mbio nyingi na tunachokikimbilia hakionekani. Ma school fees twadaiwa, sijui marenti twadaiwa, ibada hatuna, mema hatuyapati, Qurani hatuisomi. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atupatie tawfik. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atupatie tawfik. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atupatie tawfik. Tudumu katika khairi, tubakie katika khairi, tufe katika khairi, tufufuliwe na watu wa khairi. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tumshukuru ndugu yetu Ustadh Qasim ambaye ametupatia nafasi katika msikiti wake huu wa Hidaya, tukaweza kuzungumza haya tuliojaaliwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa tumepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ikiwa tumekosa ni sisi wenyewe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.